Kutokana na kuongezeka kwa watoto wenye mahitaji maalum na watoto yatima katika jamii, diwani wa viti maalum manispaa ya Songea Mheshimiwa Asia Chakwera katika kumuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameanza ziara ya kuzunguka kata zote 21 za manispaa ya Songea na kuwasaidia watoto 210 wenye mahitaji maalum na yatima. Akiongea wakati anagawa misaada hiyo kwa watoto hao, Mheshimiwa Chakwera amesema baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga madarasa nchi nzima kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19, na yeye ameamua kuchukua hatua ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum na yatima manispaa ya Songea, na malengo yake ni kuwafikia watoto 210, na ameomba kama kuna watu wanaguswa na ile analolifanya yeye, na wao wawasaidie watoto hao.
Niko hapa Matogoro nao watoto ambao wenye mahitaji maalum na watoto yatima ambao hawana baba wala mama. Matarajio yangu ni kuwasaidia watoto 210 kata 21 kwa kile Mungu amenijalia na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kusaidia watoto kujenga shule na madawati nchi nzima. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli na mimi nilijisikia kwa kuibua watoto, kuwaomba viongozi kwenye kata waniibulie watoto, kila kata watoto 10 wenye mahitaji maalumu na watoto yatima. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, hawa watoto nitaenda mpaka majumbani mwao, niendelee kuwatunza, kuwasaidia kile Mungu ambacho amenijalia. Niombe manispaa ya Songea, wapo watu wengi wenye moyo wa kujitoa, tuendelee kuwaibua watoto kwenye mitaa, kwa sababu vituo vipo, lakini vituo ni vichache ambavyo vimebeba watu wachache, kwa sababu wengine wapo majumbani, na ndio maana na mimi nikasema waniibulia watoto, na kweli watoto wapo ni wengi. Kwa udhibitisho wa kiongozi wetu wa kata, mwenyekiti wa UWT amesema ni kweli watoto hawa ni wengi, hata hapa ni kama robo. Niwaombe viongozi wenzangu, wananchi wa manispaa ya Songea, hebu tujitoe kuwasaidia hao watoto, najua tunaweza.
Akiongozana madiwani wa viti maalum wa manispaa ya Songea katika kumuunga mkono Mheshimiwa Asia Chakwera katika ziara ya kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum na yatima, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake manispaa ya Songea Imeda Njelekela amesema kumekuwa na matukio mengi ya ukatili kwa watoto, hivyo amewataka wananchi wa manispaa ya Songea kutoa taarifa katika vyombo vya serikali kuhusu ukatili wa watoto.
Kama kuna mtu baba mama wanawapiga watoto bila utaratibu, toeni taarifa. Tena nyinyi mna bahati ya fande yupo, toeni taarifa, nyumba fulani kuna ukatili. Lakini akina mama tusikae kimya, alafu akina baba ndo kabisa wao wanafanyiwa ukatili hawasemi, wanaona aibu. Kumbe ukatili huko kwa kila mtu. Mwanamke anatenda ukatili, mwanaume anatenda ukatili. Kwa hiyo yote yule tunapoonekana tuna jambo hilo, tutoe taarifa.
Nao baadhi ya wazazi wa watoto ambao wamepata msaada kutoka diwani wa viti maalum Mheshimiwa Asia Chakwera wamemshukuru diwani huyo kwa kuwasaidia watoto hao, huku baadhi yao wakieleza kuwa walitelekezwa na wazazi wenzao na kuachiwa pekee jukumu la kuwalea watoto.
Tunawashukuru waheshimiwa wao kutukumbuka sisi na waendelee, Mungu awape nguvu kwa kutusaidia kutunza hizi familia. Kwa mfano kama huyu mwanangu anahitaji mahitaji mengi sana, kwa mimi siyawezi kumhudumia. Tumewazaa lakini sisi hatuna uwezo, ila Mungu kama tugea viumbe hivi, inabidi tuvitunze kwa hali na mali.
Utanisaidia kwa sababu sukari itanisaidia, atakunywa chai, uji. Mungu atawasaidia. Tunaomba wawe wanaendelea kutukumbuka, Mungu awazidishie. Mtoto yupo ila tuliachana muda. Huduma ipo chini sana, hivyo hivyo kwa ugomvi ugomvi sana ndipo anatoa lakini.
Tulitengana muda mrefu sana. Baada ya kumzaa huyu mtoto akiwa katika hali hiyo, kwa hiyo akaamua kuondoka kumwacha. Kwa hiyo mimi siwezi kumwacha mwanangu kwa sababu mimi ni mama.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.